Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Dr. Balagomwa, daktari wa tiba asili, tiba mbadala, moja katika wadaktari alhamdulillah, mshukuru Allah, Dr. mbobezi katika maradhi ya tezi dume, prostate gland, tezi dume. Najitahidi alhamdulillah kuwahudumia watu, na leo mnaona ujumbe huu wa mtu yuko Dodoma. Alhamdulillah, amepimwa, mnaona kipimo mwanzo ilikuwa na cc 53, akatumia dawa akapimwa akawa na 44, ikapungua 9. Alhamdulillah, kwa kuwa alimaliza dozi, nikamwambia tuma nauli, akatuma nauli, nikamtumia dawa. Amepimwa Jumanne, Jumatano mnaona ushuhuda huu. Ametoka kupimwa hospitali ya Benjamin Mkapa, ndio kliniki yake. Uvimbe sasa hivi alhamdulillah uko cc 28, kama nilivyotuma SMS kwamba ametafuta ile karatasi, sio ameacha pharmacy. Kwa hiyo ila uvimbe alhamdulillah umepungua mpaka kufikia cc 28. Yale andika imefika 28. Na maana kutoka utaona mwanzo alikuwa na 53, katumia dawa ikaja 44. Leo ametumia, ameendelea na dawa ana 28, ambao nomo ni 20 hadi 25. Ila kutegemeana na umri, wengine wanaambiwa hadi hospitalini kwamba 30 ni nomo, lakini pia amechukua na dawa, inatakiwa lajali ije hadi 20 atafika, ila ametoka 53 ikaja 44, nikamtumia dawa tena, leo ana 28. Huyu ni moja katika watu walioniona mtandaoni Facebook, komenti yake nafikiri bado ipo. Aliniambia, Dr. Balagomwa, mimi nimetumia dawa nyingi sana bila mafanikio, na hata kaka yangu alishafanyiwa operation nafikiri kama sikusahau mara 5 au 7, kama sikusahau, Allah nisamee, katika operation ya kaka yake. Mpaka leo kaka yake japo amefanyiwa operation mara 5 kama sio mara 6 mara 7, ila leo bado anatembea na Pampers. Allah anisamee, siongee katika mabaya, naongea katika mema. Akasema nimetumia dawa nyingi, walio mtandaoni wengi ni matapeli. Nikamwambia tumtangulize Mwenyezi Mungu katika hilo, ila mimi nimewahudumia watu wengi, Allah amejalia wamepona, japo huwa nakutana na changamoto, kuna mtu anaenda haraka, mwingine polepole. Akaniambia unaweza kunipa ushuhuda wa watu ambao umewatibia? Nikamwambia si vizuri, lakini wapo ambao wako socially kutoa namba zao na kutoa ushuhuda. Nikamwambia wewe unaishi wapi? Akasema kikazi niko Dodoma, ila kwangu nimejenga Geita, tena mtani wangu Mkuria. Nikasema basi alhamdulillah, Geita kuna mtu nimemtibia baba yake, alikuwa na mpira, akatumia chupa moja ya Akela, akatolewa mpira, akajikusanya, akaagiza chupa ya pili, mpaka leo nimemtibia 2024 mwishoni, kama sikusahau 25 mwanzoni au 24 mwishoni, mpaka leo yuko vizuri. Akaniambia naomba namba yake, huyo ni atakuwa rafiki kwangu kwa sababu yuko mkoa wangu. Nikamwambia kijiji sikikumbuki, nikamtumia namba yake, akaongea naye, akampa ushuhuda. Kuna mwingine nikampa namba ya mwingine yuko Mwanza, alikuwa na CC ya Mwanza 50, Allah kajali, akatumia chupa moja ya Akela, alhamdulillah, akaenda kupimwa Bugando, akaambiwa na 21 ambao ni nomo. Nikamtumia na namba ya huyo, akaongea naye, alivyompigia akamwambia niko na wageni, takupigia nikimaliza kuongea na wageni. Akaniambia huyo Mwanza ameniambia uko na wageni. Baada hapo yule akampigia, simtaji jina, akampigia akamwambia alhamdulillah, nimetumia dawa hiyo Dr. Balagomwa Akela, nimeenda kupima Bugando ni cc 21, ameniambia ni nomo. Unaona? Basi akasema Balagomwa, nimejiridhisha. Hapo hapo muda huo huo hakuchukua hata masaa mawili, akanitumia hela ya dozi nzima ambayo ni chupa mbili. Chupa moja 100,000, chupa mbili 200,000, ndio gharama yangu. Unaweza kuona ni kubwa, lakini kwa thamani ya dawa ni ndogo. Au unaweza kuona ni ndogo kwa thamani ya dawa ikawa, unaweza kuona ni ndogo kwa wenye riziki, lakini ndio gharama. Huwa tunasaidiana katika hali ya mtu kama alivyo, anapoomba kusaidiwa na msaidiwa. Mkamilifu ni Allah pekee, mimi sijakamilika. Nikamtumia dawa, akatumia dawa, akapima, ndio mmeona ilitoka 53 ikaja 44, ikapungua 9. Kaniambia Balagomwa bado. Nikasema da, subhanallah. Kwa kuwa ameongea na watu niwatibia, akawa na imani na mimi. Nikamwambia tuma nauli kwa kuwa umemaliza dozi. Nikachukua dawa nikamtumia bure. Amemaliza leo, mnaona imefika 28. Anashukuru mpaka leo na ameagiza zingine, ameona utu wangu, yuko anatumia dawa. Anasema tukimaliza naye mpaka leo na imani naenda kumhudumia kaka yake naye ambaye yuko Mwanza.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, sikatai changamoto katika tiba zipo. Insho natakiwa daktari muangalie, msikilize vizuri na angalia imani yako na imani yake. Kama Mwenyezi Mungu atakuletea, atakuwa ni mwenye kukupa katika kifua chako, moyo wako kwamba huyu anaweza kuwa sahihi katika kunihudumia. Hebu usiseme wote mtandaoni matapeli, hapana. Kweli changamoto zipo, maana kuna wengine kumeza dozi haujapona, atakwambia leta hela zingine, ila mimi Balagomwa siniko hivyo. Baada umemaliza dozi. Changamoto ni kwa wale ambao unakuta hamalizi dozi, anachukua nusu dozi. Sasa unakuta amechukua nusu dozi, anatumia dawa, ameona mafanikio kidogo, anaondoka, atasema ah, Balagomwa dawa haifanyi kazi, haifanyi kazi. Kumbe sio hivyo, maliza dozi. Unavyomaliza dozi ni dawa inafanya kazi. Hebu angalia huyu ndugu yetu amemaliza dozi, imetoka 53 ikaja 44, kapungua 9 uvimbe huo. Nikamwambia tuma nauli, ametuma nauli, imetumia dawa bure, imetoka 28, imetoka 44 iko 28 uvimbe. Atashindwa kusema kwamba alhamdulillah, ngoja nimalize palipobaki hata mimi nichangie. Kwa hiyo karibu sana, changamoto zipo na kumbana nazo, ila namshukuru Allah mpaka leo na dawa zilizo ziko tayari katika kuitibia tezi dume. Namshukuru Allah alhamdulillah, namshukuru Allah alhamdulillah, zimefika dawa za aina tatu. Kuna kela dawa mama, afu kuna dawa na nyingine na kuna dawa nyingine. Sasa hivi na dawa za aina tatu. Nimekupa akela umeza dozi bado takupa dawa nyingine bure, utakaa vizuri, maana tezi dume imegawanyika. Nimeshaelezea sana, sina haja ya kuelezea zaidi. Kwa wewe ambao unahangaika na tezi dume, usikate tamaa na rehema za Allah. Inawezekana umekutana na matabibu ambao wengine inawezekana kuna changamoto ya kutokuwa na takwa ya kujua kwamba hii ni ibada, kesho nitaulizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa pale ulipofanya mema utakuwa ni mwenye kulipwa, kwa pale ambapo hukufanya mema utapata ni malipo yake. Allah atuepushe na shari, atujalie wote tunatoa tiba tuwe ni wenye kuwa na takwa na kuwahurumia wagonjwa. Pale anapomaliza dawa hajapona, hebu mpe dawa kiasi bure. Inawezekana hajapona, dawa inafanya kazi, ili unapompa tayari unakutana inaenda haraka. Na sio mmoja tu na ambao nimewapa dawa bure, yupo mwingine Arusha 2025 nafikiri kama sikusahau, no 2024 alimaliza dawa chupa mbili, kanipigia simu akasema, Balagomwa, mgonjwa wangu hajaona mafanikio. Nikasema subhanallah, nikamwambia tuma nauli tu. Alipotuma nauli nikamwekea, nikampa na dawa moja, dawa za kwetu Kigoma za sihiri. Unakuta mtu mwingine ana changamoto ya sihiri, nikisema sihiri watu wanaelewa, unaona uchafu mwilini, yani hasadi. Alipokunywa ile dawa alitapika malendalenda asubuhi hadi saa 7. Ile chupa moja niliyompa bure ilifanya kazi zaidi ya 50%. Akanipigia simu, Balagomwa, mgonjwa wangu yuko vizuri, amepata mafanikio zaidi ya 50%. Akaingia mfukoni akatoa tena 100,000 akanitumia, nikamtumia chupa nyingine mpaka leo. Akaniambia, Balagomwa, mbona mgonjwa wangu anasema umeongeza matirio, anazidi kuwa na mafanikio makubwa. Nikamwambia hauoni iko vile vile. Moja dawa zangu, dawa yangu iko smart sana, nyeupe, unaweza kudhani kunywa maziwa. Basi akapona. Na yeye kaka alikuwa anamhudumia ndugu yake, si ni mtu na kaka, mtu na ndugu, akaingia mfukoni akachukua dawa ya ngiri kama sikusahau, na dawa madonda tumbo mpaka leo. Kwa mimi nawafuatia wagonjwa, naweza kukuhudumia nikajisahau, nikumbushe, ila huwa sipendagi kumwacha mgonjwa hivi aliyemaliza dozi. Karibu sana ofisini kwa Kariakoo, karibu na klabu ya Yanga. Namba za simu 0655782996 au 0655782996 au 0694029277. Usikate tamaa na rehema za Allah. Unaona mwenzako angekata tamaa tia, lakini hakuwa ni mwenye kukata tamaa, alikuwa na imani. Kwanza ameungana na watu nimewahudumia. Karibu sana.